Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alqawiyi sultanu alwadih burhanu almabsutu fi lwujudi karamuhu wa ihsanu taala majduhu wa azza izzuhu wa tajalla mulkuhu wa adhuma shanu khalaqa alkhalqa alhikma wa tawa alaiha ilma wa basata lahum min faidhi alminna ma jarat bihi fi aqdariha alqisma, amma ba'd. Na mpenzi mtazamaji wa chaneli yako unaipenda sana, chaneli ya Tawalan Online TV, leo kwa taufiki yake Maula Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tena tunarudi katika darsa zetu zile ambazo tumekusudia kukupa mpenzi mtazamaji kila uchao au kila siku, ili tuweze kupata faida mimi na wewe katika siri zilizokuwa ndani ya herufi za Qur'ani al-Karim. Mtaalamu mmoja anatuambia bwana, wanaochuoni wamesema, na nukuu, kwa sababu ma kutiba qarra wa ma hufidha farra. Anatuambia iqra'ul Qur'an, someni Qur'an, fa inna sirra Allahi fihi, kwani siri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinapatikana katika kitabu chake cha Qur'an. Wa sirrullah fi hurufihi, na siri za Allah zipo ndani ya herufi zilizokuwa ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni hao hawakuishi hapo, wakatuambia kwamba walilhurufi atharun wa asraru allati arafaha alarabu hatta annahum yatadawawna wa yaktashifuna amradha mardahum biha min khilal ismi almaridhi wa walidatihi. Anatuambia mtaalamu huyu, wanaochuoni wanasema kwamba hizi herufi 28 za abajadia, herufi hizi 28 zinazofahamika kama abjad, hawaz, hutti, kaliman, safas, au unaweza ukaziita hurufu alhijaia. Herufi hizi zina siri, lakini pia siri ambayo Waarabu walifikia kuzijua na kuzitumia mpaka wakafikia wanaweza kutambua maradhi ya wagonjwa wao, tena pia wakatibiana maradhi hayo kwa kupitia siri za herufi hizo 28. Tena wanafikia kutibiana kwa kupitia jina la mgonjwa ukichanganya na jina la mama yake. Ni kwa namna gani sasa herufi hizi 28 abjad, hawaz, hutti, kaliman, safas zinaweza zikatambua kwa kupitia jina la mgonjwa huyo ambalo ndani yake kuna herufi hizi, zikatuambia mgonjwa huyu anaumwa na maradhi gani, lakini pia zikatuwezesha kumtibu mgonjwa wetu kwa kupitia herufi hizo. Ili uweze kuyajua hayo, endelea kubaki katika chaneli yako hii unaipenda sana, chaneli ya Tawalan Online TV, kwani mwanachuoni mmoja anaitwa Az-Zarnuji, na ukipenda unaweza ukasema Az-Zurnuji. Mwanachuoni huyu Burhanuddin anatuambia wakun mustafida kulla yawmin ziyadata min alilmi wasbah fi buhuri alfawaidi, kila siku jitahidi kuwa ni mwenye kuhitaji faida katika mambo ya ilmu. Wataalamu hawa kwa kwenda mbali sana, herufi wakazigawa katika mafungu mengi sana, wakasema hunaka hurufu alyamini, wa hunaka hurufu shimali, wa hunaka hurufu alarabia, wa hunaka hurufu alyunaniya, wa hunaka hurufu alqibtiya, wa hunaka hurufu alsaadiya, wa hunaka hurufu alnahsiya, wa hunaka hurufu almuntazija, hunaka hurufu almaiya, hunaka hurufu alnariya, hunaka hurufu alturabia, hunaka hurufu alhawaiya. Katika mambo yote haya waliyoyataja wataalamu hawa, na ndio maana wakasema baada ya utafiti wao kuona kwamba ndani yake kuna sifa za herufi za namna hii, wakasema elimu hii walihadha sumia bitibbi alhurufi, na ndio maana wakaiita ni tiba kwa kupitia herufi. Elimu hii ya herufi 28, ukijua mpenzi mtazamaji wangu, matatizo mengi sana yatakwisha biidhnillahi alkarim. Tunapokusudia katika herufi alarabia ni herufi 28, na nimekutajia kwamba ni hurufu alabjadia. Kwa bahati nzuri tumeshaanza huko nyuma kukutajia alifu, Tukakutajia B, lakini pia tukakutajia jim, lakini pia harfu ya dal. Leo biidhnillahi alkarim tunakutajia herufi ya he. Unaweza ukaita alha au he au alhau. Herufi hii ya he nayo ina siri gani ndani ya Qur'ani alkarim? Nayo imebeba vitu gani harfu ya he hii, ili iweze kutuondoshea matatizo ambayo yanatusibu katika maisha? Kama tunavyojua kwamba dunia hii bwana imeumbwa na mitihani na mabalaa. Kwa hiyo namna gani ya kuweza kuondosha mabalaa haya, mitihani hii, shida, nuksi, mikosi, kadhalika uchawi, majini, mashaitani, maradhi mengine mbalimbali ambayo tunayoyajua na tusiyoyajua, tutajikingaje kwa kupitia siri za herufi za Qur'ani al-Karim? Ndio maana leo nakuletea somo la harfu ya he. Tunaipataje harfu ya he? Tunapata kwa kuhesabu abjad hawaz. Katika tamko hawaz, katika yale matamko 8 tunasema hawaz inaanza na harfu ya he, na he pale anatuambia mtaalamu kwamba ni namba 5 fi qaimati alhurufi alabjadiya. Harfu ya he ni harfu ya 5 ukihesabu katika herufi za abjad, yani alifu, b, jim, dal, inakuja he. Lakini ukihesabu katika hurufi alhijaiya, hii he ni harfu ya 26. Na katika mpangilio huu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka siri kubwa sana ambayo ukiifahamu biidhnillahi alkarim mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufundi wake kiasi kwamba anatuambia na kunukuu yeye mwenyewe, afala yatadabbaruna alquran, kwa nini watu wasiizingatie hii Quran? Maana yake wawe na taallum, wasome kwanza watu Quran, kisha wawe na tafahum, kisha wafahamu Quran, kisha kuwe na tadabbur ndani yake, kuwe na kuzingatia katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekisema. Kuizingatia Qur'ani ni kuangalia muweko wa Qur'anul Karim kuanzia sura 114 aya 6236 pamoja na herufi ambazo tutakutajia idadi yake muda si mrefu. Ndani ya aya hizi, ndani ya sura hizi, ujue namna gani Allah subhanahu wa ta'ala kuna nini alichokiweka ili pale aliposema dhalika alkitabu la raiba fi iweze kukuridhisha wewe mwenyewe biidhnillahi alkarim. Kwa sababu hiyo basi, aya hizi, herufi hizi ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala katika herufi hizi akaifanya katika kila herufi kuna aya zake ambazo zimeanza na harfi hizo. Mtaalamu anatuambia awaliyatul ayatil haiya, aya za kwanza zilizoanzwa na he, yani ukisoma Qur'an aya iliyoanzwa na harfu ya he, kwa sababu ndani ya Qur'an he imetajwa mwanzo wa aya, he imetajwa katikati ya aya na he imetajwa mwisho wa aya. Na katika upande wa hii he mwisho wa aya lafdhan inakuwa sehemu mbili. Kuna ambayo ni asliya na far'ia. Far'ia tunasema ni ile he iliyozaliwa kwa kupitia te marbuta, nayo tutakuja kukueleza biidhnillahi alkarim tofauti ya he ya kawaida na he iliyotokana na ta marbuta, siri zake zinakuwaje zikuwepo ndani ya Qur'an. Kwa mfano unaposema alqari'atu malqari'ah wama adraka malqari'ah, unataja hii he, je, he hii sawa na ile ainama yuwajjahu la yati bikhair, he ya namna hii na hii ina tofauti gani? Tutakuja kukueleza biidhnillahi alkarim. Katika aya zilizoanzwa na harfu ya he ni aya 87 ndani ya Qur'ani alkarim. Sasa wewe kafungue Qur'ani al-Karim, kaisome vizuri kwa umakini, utagundua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala herufi ya he imeanza ndani ya Qur'an ikiwa imebeba aya 87, na ndani ya idadi hii kuna siri kubwa sana. Tutakapokuja kuelezea siri za namba ndani ya Qur'ani al-Karim, utakuja kushika kichwa na utasema inna sami'na Qur'anan ajaba, kama walivyosema wale majini. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiweka kitabu chake katika ufundi mkubwa sana. Mpenzi mtazamaji, kikubwa ninachokuomba, endelea kubaki katika chaneli yako ya Tawalan Online TV, na pia uwashauri na kuwashawishi jamaa zako waendelee kuitazama chaneli hii, kwani watapata vitu ambavyo hawavijui, kama ilivyokuwa tamko letu au kauli mbiu yetu katika hii darasa yetu tunaiita ni ajaib.
wa gharaib asrari alquran, yani ni maajabu na mambo mageni ambayo yanapatikana katika siri za Qur'ani al-Karim, na tunakusudia herufi hizi 28. Biidhnillahi karim utapata mambo makubwa sana. Ni aya gani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameianza kwa harfu ya he? Aya hiyo inapatikana katika Suratul Baqara na ni aya ambayo tunasema ni namba 29. Aya hii katika upande wa kulia mwa Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia subhana al-malik al-quddus. Aya ya kwanza iliyoanza na he, huwa alladhi khalaqa lakum, yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye amekuumbieni au ameumba kwa ajili yenu ma fil ardi jamia, vile vilivyo katika dunia hii, katika ardhi hii, vyote hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala kaviumba yeye. Kwa hiyo harfi ya he inaanza kutambulisha na uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema huwa alladhi, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa lakum, amekuumbieni nyie ma fil ardhi jamia. Utazifuatilia aya hizo utazikuta ndani yake kuna aya nyingi sana, ikiwepo huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Aya hii na nyinginezo nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala amezianza kwa kupitia harfu ya he, na herufi hii ina maajabu makubwa sana. Endelea kubaki hapo, insha Allah utapata faida kubwa sana biidhnillahi alkarim. Lakini ukifungua Qur'ani, aya ya mwisho ambayo imetajwa kwa kupitia mwanzo wa harfu ya he, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Fajri, anasema hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Rejea wal Fajri utakuta ndiyo aya ya mwisho iliyoanza na harfu ya he. Ukiacha hizo hal ataka hadithul khashia, hal ataka hadithu Musa, ni aya ambazo ndani yake zimeanzwa na harfu ya he. Aya hii ni aya ya 5 katika Suratul Fajri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Mpenzi mtazamaji, tutakuja tukueleze kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza aya ambayo imeanza na harfu ya he, ikawa aya yenyewe huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, kisha akaifunga harfu ya he kwa kupitia aya hizo 87 kwa kumalizia na hal fi dhalika qasamu lidhi hijr. Kuna nasij, kuna uwiano gani? Kuna kufanana gani? Kuna kushabihiana gani kati ya aya ile na aya hii ambayo imekuwa ni ya mwisho katika aya zilizoanza na harfu ya he? Mimi nikwambie darsa inayofuata biidhnillahi alkarim tutakueleza nasij, yani manake kitu ambacho kinakuwa katika mpangilio mmoja kati ya aya hii ya kwanza mpaka aya hii ya 87 miongoni mwa aya zilizoanza na harfu ya he. Nina imani utapata faida kubwa sana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile kwa ufundi aliyoiwekea Qur'ani yake akaweka aya tunasema inaitwa ayatul ha, ni aya ambayo ndani yake imeitaja harfu ya he kwa wingi zaidi kuliko aya nyingine zozote. Juzi nilikueleza kwamba kuna aya inaitwa ayatul dain, na aya hii wasomi wa siri ya Qur'ani al-Karim imefikia kwa kiita ummul ayat, ni mama wa aya. Maanake ndani yake imejirudia sana aya hii, na aya yenyewe inapatikana katika Suratul Baqara aya 282 na maarufu inaitwa ayatul dain. Aya hii ndiyo iliyotaja he, iliyotaja harfu ya he kwa wingi, na ndani yake imetajwa mara 30 kwa idadi ya juzuu zilizokuwepo ndani ya Qur'ani al-Karim. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mpenzi mtazamaji, kwa kweli ukikaa vizuri na kuisoma Qur'ani utakuta maajabu makubwa sana. Lakini pia ndani ya Qur'ani al-Karim kuna aya ambazo ndani yake kuna he na kuna aya ambazo hakuna he kabisa ndani ya Qur'ani al-Karim. Aya ambazo ndani yake kuna harfu ya he ni aya 4906 na aya ambazo hakuna he ni aya 1330. Katika aya hizi ukizijumlisha zinapatikana aya 6236 ambayo ndio idadi ya aya zote ndani ya Qur'ani al-Karim. Ni kitu gani ambacho kitakusaidia wewe katika kuondosha mashakili mbalimbali? Ni kwamba wewe ambaye jina lako linapatikana kwa harfu ya he ndani ya Qur'an, kama vile Harun, Hashim, wewe ambaye unaitwa Hidaya, biidhnillahi alkarim, tunakwenda kukutibia na kukuondoshea maradhi ambayo yanakusibu na mitihani na mikosi na mabalaa ambayo yanakusumbua biidhnillahi karim, kwa kupitia siri hizi. Kwani kuna tofauti ya kuomba dua na tofauti ya kusoma dua. Kwani kuomba au kusoma unaweza ukasoma vyote, lakini tunachokusudia hapa ni namna ya wewe utakavyotumia siri ya herufi zilizokuwa ndani ya Qur'ani al-Karim, herufi ambazo nikwambie tu herufi zote hizi zipo ndani ya aya mbili tu, katika aya 134 Imran na aya 29 Suratul Fath biidhnillahi al-Karim. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia ujuzi wake akatuwekea mti ambao umeanzwa na harfi ya he, na mti huu ndani yake ni dawa tena tiba iliyokuwa kubwa sana. Mwanachuoni mmoja anaitwa Ibn Abi Bakar al-Azraq sahibu tashil. Mtaalamu huyu ndiye aliyetuvumbulia na kutuelezea kwamba kuna dawa ndani ya Qur'an inayofanana na herufi za abajadia, na dawa hiyo inaitwa Halyun, inaitwa Halyun, au unaweza ukasema Hulyun au ukasema Hilyun au kama qil. Dawa hii ya Hilyun biidhnillahi alkarim ina mambo makubwa sana. Katika darsa inayofuata tutakueleza Hilyun ni dawa inayotibu maradhi gani, ambayo ndani yake ukichanganya na jina lililokuwa la mtu linazoanza na he, jina ambalo la binti au la mama au la shangazi lililoanza na he kama vile Hidaya, jina hili ukipata aya zilizoanza na he, ukapata sura ambayo kwa hisabu ya jina la huyo mtu, lakini pia ukapata dawa hii ya Hilyun biidhnillahi alkarim, mambo yatakwenda katika mustawa na hali aina yake. Lakini yule ambaye hana jina lililokuwepo ndani yake kuna he, basi tutatumia aya 1330 biidhnillahi alkarim kwa ajili tu ya kuweza kumtibia maradhi yake. Baki hapo tukuelezee dawa ya Hilyun ina msaada gani ikichanganywa pamoja na aya hizi ambazo zimeanzwa na he, aya 87. Lakini kuna aya ambazo zimeishiwa na he, nazo tutakuja kukuelezea siri zake biidhnillahi karim. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba.